Fei alishaongeza mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya kuextend mwaka mmoja, sasa utaenda mpaka 2027 wenye maboresho zaidi na ule wa mara kwanza, labda naweza kusema hata mara tatu au nne. Inawezekana akawa the most expensive player overall, local and foreign player.
Anaambia samahani wananchi, mlinilea vizuri, yote yalipita, ni riziki tu.
Jina ni Feisal Salum ama waweza muita Feitoto. Ni uso ama nembo ya mtaa kwa soka la Tanzania hivi sasa. Hucheza kwa thamani ya mamilioni, lakini roho yake ni undani wa tafsiri ya neno shujaa wa kweli, kwani kwake kila mpira anaogusa hunikumbusha kwa nini anatajwa kuwa ndiye mchezaji ghali zaidi nchini Tanzania. Kwa umwamba alionao na ukubwa wa anachokitoa uwanjani, anathibitisha kwa nini anastahili, jambo ambalo limeifanya klabu ya Azam kufungua mikono miwili ya baraka za uwepo wake ndani ya Azam FC, kwani kila senti inayoendana na jina lake huonekana uwanjani.
Inawekwa pasi moja nyingine tena kwa Feisal Salum Abdallah. Feitoto, rudi katika vitabu vya kumbukumbu, kisha
Mchezaji wa gharama ya dhahabu na tathmini yake haiwezi kupimwa kwa kiasi cha fedha pekee, kwani wingi wa utu, urafiki pamoja na huruma alionayo humfanya kuwa zaidi ya mchezaji pindi awapo uraiani. Jambo lililousukuma wino wa kalamu yangu kumwandika fundi huyu ni namna ambavyo ameweza kuweka ushawishi mkubwa wa jina lake ndani ya soka la Tanzania, kiasi kwamba miamba mikubwa ya soka la nchi hii huumiza kichwa juu ya ukubwa wake na namna wangeweza kupata saini yake kwa gharama yoyote. Mbali na vuta ni kuvute pamoja na propaganda za soka la Tanzania, mabosi wa klabu ya Azam FC wakasema hata ni msimu mpya wa ligi kuu ya NBC kwa mwaka 2025-26, hivyo ni wakati sahihi wa kuzima vumi zote juu ya kuondoka kwa staa huyu na kumpatia mkataba wenye maboresho kibao ambayo kwa hadhi yake vinakwenda sambamba, bila kusahau thamani halisi, heshima na ukubwa alionao hivi sasa umejengwa na kuboreshwa maradufu na matajiri hawa kutokea Chamazi. Kamwe msisahau hili. Thamani ya mchezaji huyu imetokana na ubora wake kiwanjani, ambayo kwa sifa ya matumizi makubwa ya akili pamoja na nguvu alizofungasha miguuni mwake humwezesha kupiga mashuti makali ambayo mpaka wapinzani hubaki midomo wazi.
Na kabumbu inaendelea, advantage katika nafasi. Oh! Ni Feisal Salum Abdallah Feitoto anaandika bao la kwanza la kideo. Mpira mzuri, pasi nzuri, fashion pass, akaiunga moja kwa moja. What a goal! Ukamshinda golikipa Ramadhan Chalamanda. Bonge moja la bao, bonge moja la bao analifunga Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Awali aliwahi itumikia klabu ya wananchi Yanga na kufanya mengi makubwa ikiwemo kufanya yasiyowezekana kwa macho ya kawaida.
Weka ndani kule, anakutana nayo. Wow! Beauty, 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 Feisal Salum, ile cutting ni ya kuua kabisa.
Lakini hatma haikimbiwi, hivyo ilichukua nafasi yake na mtaalamu huyu akaanza maisha mapya ndani ya Azam FC, huku baraka za Mwenyezi Mungu alizompa za uwezo mkubwa wa kipaji alichompendelea ni sawa na kusema ni injini inayowasha ubongo wa timu kwa dakika zote 90. Huwa na kawaida ya kudhibiti mchezo kama maestro kwa kupangilia kasi pamoja na mtindo wa timu inavyokwenda kwa namna anavyotaka. Ana macho ya kuona mashimo ya pasi ambayo wengi hawayaoni. Huyu ni fundi kweli kweli. Hesabu ya pumzi na kasi, jumlisha nguvu ya maarifa, zidisha mashuti makali, gawanya kujituma kwa mchezaji huyu ni sawa na jumla ya viungo 70 ambao wamo ndani ya Fei mmoja anayetikisa ligi ya Tanzania. Ni msimu mpya wa ligi kuu ya NBC kwa mwaka 2025-26. Mabibi na mabwana, namleta kwenu Feisal Salum, kiboko ya soka la Tanzania.
Hali halali Azam FC imo akilini. Mwandishi wa makala hii si mwingine bali ni mguu wa dhahabu Sharifu Bayona, nami msimuliaji wako Ruqayya binti Wambugita.